Utata unaendelea kugubika iwapo mvua za El Nino zitakuwepo humu nchini. Mvua hizi zilitarajiwa kuanza katikati ya mwezi huu wa Oktoba, ila kwa sasa mwelekeo wake haujulikani. Tangazo la Rais William Ruto hapo jana kuwa mvua hizi huenda zikakosa kunyesha nchini sasa imeweka kwenye njia panda mikakati iliyokuwa imewekwa kudhibiti athari za mvua hiyo.
Utabiri wa hali ya anga kuhusu mvua ya El Nino kote nchini wiki ya tatu ya mwezi wa Oktoba umezima uwezekano wake wa mvua hizo kutimia. Kulingana na Rais William Ruto, utabiri huo hautatimia.
Mungu ni nani? Mmesikia wale watu wamesema tena ile El Nino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa, lakini haitafika pale ya kuharibu.
Utabiri wa siku 7 wa hali ya anga kwa wiki iliyoanza tarehe 23 mwezi wa Oktoba ikionekana kuafiki msimamo wa rais. Taarifa ya idara ya hali ya anga sasa ikitabiri kushuka kwa kiwango cha mvua. Mvua zinazotarajiwa katika muda wa siku 7 zijazo ikiwa tu ya kawaida. Utabiri huu ukionekana kinyume na ule uliotolewa mwezi Agosti.
During the October, November, December 2023, it is expected that most parts of the country will experience enhanced, that is above average rainfall that will be fairly distributed in some parts of the country and well distributed in others.
Na japo mvua kubwa bado zimetabiriwa, kamati ya kushughulikia masuala ya dharura iliyoleta pamoja washirika kutoka serikali kuu na zile za kaunti pamoja na wawakilishi kutoka kwa wizara na washikadau wengine ilikadiria jambo hili.
We are not preparing to respond to the El Nino expected disaster. Rather, we are consolidating and refining coordination strategy for mitigation. Unlike the past, we are saving lives and livelihoods before tragedy strikes.
Mikakati ya kifedha pia iliandaliwa kwa matayarisho ya El Nino.
Out of the 23 counties that we have, we already have an estimation of about 8 billion shillings. You can imagine by the time the others come, we'll probably be at 15 billion shillings that will be required to fund this El Nino preparedness and response activities.
Serikali za kaunti zimekuwa mbioni kujiandaa kwa mvua hizi, wengine wakitafuta msaada zaidi na wengine tayari wakianza mikakati ya kuhamisha wakazi kwa maeneo salama, yote yakiwa kujiandaa kwa El Nino. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.